Rejea nitakuwa na Biubwa Ibrahim, yeye ni mkurugenzi wa kampuni ya Namaingo, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi ya AMSHA. Msingi wa mada yetu leo hii ni kuangalia masuala ya kijasiriamali, lakini tutaangalia zaidi fursa katika kilimo biashara. Kabla ya kujua fursa katika kilimo biashara, lakini pia tutafahamu Namaingo ni kampuni inayoshughulika na nini, lakini pia hata AMSHA nayo inahusika na nini. Karibu sana Biubwa Ibrahim.
Asante.
Tunaona kuna AMSHA na Namaingo.
Asante.
Uwiano katika kampuni hizi mbili.
Nashukuru sana. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa AMSHA Ujasiriamali Vijijini. Taasisi hii inajihusisha zaidi na shughuli za uhamasishaji kilimo biashara na ipo hapa Dar es Salaam, Lindi, Mtwara mpaka Ruvuma. Ilianza mwaka 2010. Na AMSHA na Namaingo ina mahusiano kwa sababu AMSHA ndio mama, lakini Namaingo ni mtoto amezaliwa kutokana na AMSHA. Kwa hiyo AMSHA ni taasisi, ila Namaingo Business Agency ni kampuni limited company ambayo yenyewe inajihusisha na masuala mazima ya kusaidia mchakato wa urasimishaji wa wajasiriamali ili waweze kupata fursa ya kilimo biashara.
Kwa ni lengo ni lile lile kwenye masuala ya ujasiriamali.
Ni kweli.
Sawa, sasa turejee kwenye msingi wetu wa mada, kilimo biashara. Tukisema kilimo biashara tunazungumzia nini?
Aha. Kilimo biashara ni kipana sana, na tukizungumza kilimo biashara maanake tangu hatua ya kwanza unavyoamua kuzalisha, basi wewe tayari kwa mteja ameshapatikana. Lakini pia chenyewe kinazalishwa kwa utaratibu maalum wa kitaalamu na kinakuwa sio kile kilimo cha kujikimu, maanake tayari unazalisha kwa sababu kuna mtu anakihitaji na kinatumia utaalamu wa kutosha kabisa. Kwa hiyo ili uweze kuendesha kilimo biashara lazima upitie katika mchakato wa urasimishaji.
Wataalamu wanatoka wapi? Mna wapo ndani ya kampuni au wataalamu ni wa kutoka nje?
Wataalamu wako ndani ya kampuni yetu, lakini pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali za utafiti na wenyewe vile vile wanatusaidia kuhakikisha wanachama ambao tunawapa huduma ya kuwalea na ushauri wanapata huduma za kilimo biashara vizuri.
Mnasimamiaje katika utoaji wa fursa kwenye kilimo biashara?
Na sisi kama kampuni tumejipanga. Kampuni yetu ni ushauri wa kibiashara haswa katika masuala ya kilimo biashara. Kwa hiyo hawa wanachama wetu, kwanza kabisa kila Jumamosi tunatoa fursa, wanakuja ofisini kwetu, tunawahamasisha, wanaelewa shughuli tunazozifanya. Baada ya hapo wanaingia katika utaratibu wetu wa kujisajili ili tuweze kuwapa huduma ya kuwalea au huduma ya kuwashika mkono. Kwa hiyo mchakato wetu unavyoanza, kwanza kabisa tunamtayarisha huyu arasimishe biashara zake. Kwa hiyo tunamuunganisha na mifumo ya serikali kuanzia usajili wa jina la biashara, TIN number, NSSF, mifuko ya hifadhi ya jamii mbalimbali, NHIF, na wakati huo tunampatia elimu kwa muda wa siku 5. Akishajitambua, akishakuwa rasmi, sasa kuanzia hapo sasa tunaanza kuangalia mazao gani atayalima au atayafuga ambayo yatamletea tija. Na hili tunaenda ndani zaidi kwamba tunashirikiana na wadau wengine katika kumwezesha kimitaji.
Lakini kwa nini kuna vitu vingi mngeweza kuviangalia kama kampuni? Kwa nini mmeangalia ujasiriamali tu?
Tumeangalia ujasiriamali haswa baada ya kugundua watu wengi wanalalamika kwamba hawana ajira. Na hili mimi kama mkurugenzi niliona kwa muda mrefu kwamba mbona fursa ziko nyingi kwenye kilimo na zinaweza mtu akapata pesa nyingi sana kupitia kilimo biashara, kwa nini wanalalamika? Nikaona haifai kuendelea kusikiza malalamiko, bali nitafute dawa ya kuunganisha ubongo pamoja na macho yao.
Na hapo ndipo nilipokuwa napataka. Niliwahi kusikia siku moja kwenye chombo fulani cha habari ukiwa unazungumzia sana ushirikiano kati ya ubongo na macho.
Na macho.
Huwa unamaanishaga nini unapotumiaga kauli kama hii?
Kwa sababu kuna mahusiano makubwa sana ya ubongo na macho. Kwa sababu macho yanaona, lakini ubongo ndio unatafsiri kile kinachoonekana kwenye macho yako. Sasa watu wengi hawajafahamu kabisa kama matatizo yoyote ni biashara. Kwa mfano mimi nilivyogundua kwamba watu wengi wana matatizo ya kutoweza kuunganisha macho na ubongo, nimekuwa nafanya biashara kubwa sasa. Kampuni yangu imefika mbali kwa sababu na kazi yangu ndio hiyo, kuunganisha watu waweze kuona macho yao kupitia ubongo.
Unafikiri watu wanakwama wapi kwenye masuala ya ujasiriamali?
Kilichokwamisha zaidi kinaanzia katika namna wao wanavyofikiri. Watu wengi wanafikiri hawezi kufanya biashara mpaka wawe na mtaji. Kumbe kuna mambo mengine mengi ambayo hayo peke yake kama hujafahamu basi anakukwamisha kutoka na kuchukua maamuzi ya kufanya biashara.
Lakini wanasema ili kuwa mjasiriamali mtaji ni sehemu ambapo inatakiwa katika ujasiriamali. Kwa kiasi gani mtaji una kipaumbele katika kufanikisha masuala ya ujasiriamali?
Sehemu ya mtaji kwa kweli ni ndogo sana. Kwa sababu kama hujajitambua hata upewe milioni 200 bado biashara huwezi kufanya.
Kwa sababu mimi nimeweza kuwahamasisha watu na kuelimisha watu, wameanza biashara tu kwa sababu ya kuwafungua fikra zao. Na wameanza wengine biashara kwa shilingi 3,000, 4,000 kwa kumwambia tuweka vocha, wasiliana na watu hawa na hawa, kwa sababu watu wana mahitaji, lakini pengine hawajui namna ya kufikia. Kwa hiyo unaweza ukaconnect na ukapata pesa pia.
Tukizungumzia kilimo biashara, ni mazao gani hasa ambayo mnadili nayo?
Sisi tumeangalia kwanza kabisa zao la nyuki, tumelipa kipaumbele na tunataka kwenda mbele zaidi kuhakikisha tumeweza kufungua kampuni ya wafuga nyuki ya kitaifa, public company ya nyuki. Hiyo itaenda nchi nzima. Kwa hiyo tunahamasisha watu wafuge nyuki kibiashara, lakini pia tunasaidia masuala ya mitaji na pia tunashirikiana na Baraza la Uwezeshaji kuhakikisha watafuga katika misitu ya asili pamoja na Wizara ya Maliasili. Lakini hata hivyo tumeangalia pia zao la samaki kwa sababu kuna shida sana ya samaki na zao la kuku.
Na soko la kimataifa likoje katika kilimo biashara?
Kwa kweli kilimo biashara mbali ya soko ya kimataifa, lakini hapa ndani peke yake kuna mahitaji makubwa sana. Mimi nilifanya utafiti wa masoko, nikienda kuona Dangote, nikazungumza nao kwamba naweza tukawazalishia mboga mboga, kuku na nini. Yaani tu mahitaji yanayoelezwa pale, nikaona hakuna tatizo kabisa, lazima nianze kuwapanga watu ili waweze kuzalisha vizuri kwa ubora unaotakiwa. Soko ni kubwa sana ndani, mbali ya nje.
Na kilimo biashara mara nyingi mnafanya kazi kwa maeneo gani hasa? Maana Tanzania ni kubwa.
Sisi asili ya kampuni yetu ilianzia mikoa ya kusini, lakini sasa hivi tumeshafikia mikoa 11 na tuna mpango wa kwenda nchi nzima, na kwa kuanza tunakusudia kuanzisha mashamba au vijiji vya kibiashara ambako tutaanzia Rufiji, mkoa wa Pwani.
Na mwitikio wa watu ukoje? Mmekuwa mkizunguka maeneo hayo, mmeanzisha kusini, mwitikio wa watu ukoje katika kujikita kwenye kilimo biashara?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa, na sasa hivi kasi inazidi kuwa kubwa, na wengi pia vijana wanaingia kwa wingi kabisa katika mpango huu wa kilimo biashara na kwenda kuishi maisha mazuri kwenye vijiji vya kibiashara.
Mpaka sasa ni muda mrefu toka kampuni imeanzishwa. Mpaka sasa mna kipi cha kujivunia nyinyi kama Namaingo, lakini pia hata kama AMSHA pia?
Au tunajivunia mambo mengi sana. Kwa sababu kwanza tayari serikali inaona juhudi zetu na tayari tunashirikiana nao kwa karibu, na hilo peke yake nimesikia faraja. Lakini pia kubwa zaidi nimeweza kuwabadilisha watu fikra zao zaidi ya watu 7,000, na sasa hivi tayari wanaweza kujitoa kipaumbele, yani kwa kujiona wana mapato. Lakini pia nimeweza kuwapa watu ajira zaidi ya 106 na bado na nafasi nyingi sana za kazi katika kampuni yangu.
Na ni kitu kizuri kwa sababu ni moja ya kitu ambacho tunakipigania, kwa sababu tatizo la ajira limekuwa changamoto sana kwa Tanzania. Nataka pia kufahamu, ili mtu kuwa mjasiriamali unatakiwa uwe na sifa zipi?
Aha. Kwanza nafikiri kikubwa unaweza ukawa mjasiriamali. Mtu yeyote akiamua kuwa mjasiriamali anaweza kuwa mjasiriamali kama tu ataamua kutaka afikie ndoto yake katika njia moja au nyingine. Kwa ule utashi wa ndani ndio sababu kubwa utakufanya wewe uwe mjasiriamali na ukue, kwa sababu lazima utamani kuwa tajiri.
Vipi, kwa sababu ilikuwa ni malkia wa nguvu kitu kama hicho, japo ni kampeni inatumika sehemu nyingine, mmekuwa mnazungumza sana kuhusu wanawake. Unafikiri nafasi ya wanawake katika kilimo biashara ikoje?
Nafasi ya wanawake ni kubwa sana, kwa sababu tukizungumzia kilimo biashara maana yake kinatumia pia kwa mitambo zaidi, lakini pia kinatumika kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hata uwajibikaji wa mwanamke hautokuwa wa kumsumbua sana. Kwa mfano nikizungumzia kwenye kijiji biashara, tunategemea tu achukue watu kutoka na vituo vya, yani vyuo vya kilimo, lakini pia tutashirikiana na JKT ambao watasaidia kufanya operation mbalimbali katika kuzalisha mali za pale. Kwa hiyo yule atakayepata plot au block, kipande cha block ya kilimo biashara, yeye atakuwa msimamizi na majukumu yake yatakuwa madogo. Kwa hiyo anaweza kuwepo mtu yoyote, hata ikiwa ni mwanamke, hata kama ikiwa ni mtu mzima, anaweza kuingia kwenye kilimo biashara na akapata pesa nyingi.
Na wapo ambao waliopo ndani ya Namaingo wakajaribu kilimo biashara wakashindwa?
Wengi wamefanikiwa, hakuna walioshindwa. Kwa sababu hata hapa Dar es Salaam kulikuwa na watu wanafanya tu vitumbua na nini, nikawahamasisha, nikawafundisha kulima mboga mboga kwenye viroba. Wameweza kujiwekea pesa mpaka milioni 3-4 kwa muda mfupi kabisa kupitia kile walichokizalisha katika ubora. Kwa hiyo wengi tunakuwa tutoki kwa sababu bidhaa zetu pia zinakuwa sio bora. Yeah.
Na sasa tunaweza tukasema kwamba kama Namaingo mmedili sana na masuala ya kilimo biashara, lakini pia ufugaji umeniambia. Kwenye ufugaji sasa mnaangalia nini?
Kwenye ufugaji sisi tunajihusisha na kuku wa kienyeji na pia tunajihusisha na ufugaji wa samaki. Na katika mifugo hii yote tunao wataalamu wa kutosha, wanatoa elimu nzuri kabisa. Ukijiunga na programu zetu, basi utapata elimu ya kutosha, lakini pia tutakupa na masoko.
Na hiyo inahitaji mtu akishaingia Namaingo, mtu ili jinsi nataka kufahamu jinsi mnavyotoa elimu, ni lazima mtu awe mwanachama au hata mtu yeyote ambaye anataka kupata elimu ya kilimo biashara na anakaribishwa?
Sisi kwetu kila Jumamosi tunatoa huduma ya kuwafungua watu fikra zao, hiyo inakuwa ni bure tu. Baada ya pale mtu lazima ajiunge katika programu yetu, analipa ada kiwango fulani, alafu baada ya hapo tunaendelea kumfanyia mentorship na coaching na training mbalimbali kwa miaka 5. Na tunafanya kwa ajili ya wanachama peke yake. Yeah.
Na mnapata mrejesho kwamba huyu mtu amepata hiki, amepata elimu na